Hujambo, karibu katika kipindi cha leo. Nitashughulikia tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa na Daktari Timothy Arege. Nitajikita katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza, na nitashughulikia muhtasari katika onyesho hili la kwanza. Onyesho linaanza wakati ambapo Sara amemaliza kumeza vidonge vya dawa na kuketi kochini katika kochi jipya. Hapa ni nyumbani kwake na wakati ni alasiri. Hali ni ya ugonjwa. Baada ya Sara kuketi kochini, basi mmewe Yona anaingia nyumbani akionekana mchovu na aliyekinai. Anashangaa kumpata Sara akiwa ameketi pale pale alikomwacha alipoondoka. Na hivyo basi mgogoro unaibuka baina ya Yona na Sara. Yona anataka kujua ni kwa sababu gani moto haufuki katika nyumba hiyo. Sara anamweleza mmewe ya kwamba hali ilikuwa hivyo si kwa sababu alikuwa mzembe, ila si kwa sababu alipenda, ila ni kwa ajili ya maradhi. Anamkumbusha mmewe Yona kuhusu maisha yao ya hapo awali, kwa miaka nyingi walioishi pamoja, jinsi alivyokuwa akipika chakula, akimwandalia chakula na hata kumkaribisha ale. Mara nyingi tunajua ya kwamba kunapotokea ukosefu wa chakula pale nyumbani ama hata mahali popote pale, tumbo likiwa bure ama tupu, basi uwezekano wa kuwepo kwa mgogoro uko sana. Yaani bila chakula hakuna amani. Na ndivyo hali ilivyo hapa kwa Yona na Sara. Jambo hili la ukosefu wa chakula na hali ya Sara linazua mgogoro wa pili, mgogoro kuhusu majukumu ya binti ya Yona na Sara. Yona anashangaa ni kwa sababu gani Sara hakumuita bintiye ampeleke hospitalini. Naye Sara anamweleza kwamba tayari yule binti amejaribu. Yule binti ameshampeleka kwa wataalam ambao wametoa tiba ya maradhi yake, la sivyo yeye angekuwa ashafariki. Yona haridhiki na maelezo hayo. Anaona ya kwamba lilikuwa ni jukumu la binti huyo kufanya majukumu ama kuwafanyia wao majukumu waliohitaji, kwani wao walikuwa wamejukumika kwake kwa kumwelimisha. Sara anamkumbusha mumewe ya kwamba huyo binti yao alikuwa na majukumu ya kwake pia, na alihitajika kuachwa apumzike. Yona anakasirika na kumweleza mkewe kwamba wao hawakupumzika walipokuwa wakimwelimisha, na hata kama haingekuwa hiyo elimu, basi yule binti hangepata ndoa. Anaonelea kwamba Sara anampendelea bintiye kwa sababu ametoa matibabu ya maradhi yake, na anamweleza Sara kwamba hakuna jambo kuu ambalo yule binti alimtendea yeye. Sara anamkumbusha majukumu aliyotekeleza binti huyo kwao. Jukumu la kwanza lilikiwa ni kuwalipia wanuna wake karo, ikiwemo karo ya chuo kikuu, jambo lililowashinda hata wale watu waliofanya kazi serikalini na kupata mishahara minono. Anaonelea kwamba yeye binti alikuwa amejikakamua, alikuwa amejikaza. Pili, yule binti Alikuwa amewaandikia wafanyikazi pale nyumbani. Mmoja wa wafanyikazi akiondoka kwa kulalama kwamba kazi zilikuwa nyingi sana. Na Yona anakubali, anatoa kauli kwamba kweli siku hizi watu ama vijana hawapendi kazi, ila wao hupenda tu kwenda kazini kwa ajili ya mishahara. Mfanyikazi wa pili naye alitimuliwa kazini kwa sababu ya kutowajibika. Hilo ni jukumu la pili alilotenda binti huyu kwa wazazi wake pamoja na wanuna wake, ama tuseme ya kwamba kwa familia yake. Jukumu la tatu analolitoa Sara ni kwamba yule binti alimtumia Yona pesa za kununulia dawa. Na nne, binti huyo pia alimtumia Yona pesa ambazo zilimwezesha yeye kujumuika na wazee wenzake katika vikao. Anamwambia kwamba iwapo hangemtumia hizo pesa, basi huenda wale wazee wangempiga vijembe. Kauli ya Sara inamkasirisha sana Yona na anahisi kwamba Sara humsema na wanao. Naye Sara anakasirika pia na kumwambia ya kwamba yeye hakumsema na wanao, na anamkumbusha mumewe Yona kwamba kila wakati kukitokea na tofauti kati yao pale nyumbani, yeye huishia kusema ya kwamba watoto ni wake, wale mabinti ni zake. Anamkumbusha kwamba mabinti hao ni zao la ushirika baina ya hao wawili, ila si wake pekee. Yona anatulia kidogo, ila tena anaanza kulalama ya kwamba moto haukufuka katika nyumba hiyo. Sara anamhakikishia mumewe kwamba ametuma barua kwa Dina ambaye hakawii kufika, ambaye daima huitikia wito kwa wepesi sana. Hivyo basi alilostahili kufanya Yona ni kuwa tu na stahamala, kuvumilia kiasi, ili Dina atakapofika basi mambo yatakuwa shwari. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha onyesho la kwanza sehemu ya kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.